Mahakama ya jimbo la Lagos huko Yaba nchini Nigeria, Jumatatu ya siku ya jana, kwa maana ya Jumatatu ya Novemba 6 mwaka 2023, ilimrudisha chini ya ulinzi muuguzi msaidizi mwenye umri wa miaka 37 mwenye kufahamika kwa jina la FisayoOgedengbe aliyekamatwa na polisi kuhusiana na kifo cha kutatanisha cha msanii wa hip hop kutoka Nigeria Mohbad. Lakini pia muuguzi huyo ilidaiwa kuwa alimchoma marehemu baadhi ya sindano ambazo zilisababisha kifo chake. Lakini pia mbali na hivyo, hakimu Adeola Olatunbosun aliamuru kwamba rafiki yake Mohbad, Ayobami Sadio, ambaye pia anashikiliwa kama mshukiwa katika kesi hiyo, arudishwe chini ya ulinzi wa polisi. Kwa hivyo nesi na rafiki yake Mohbad wamerudishwa chini ya ulinzi wa polisi. Na nafikiri bado kesi inaendelea na uchunguzi bado unaendelea, uchunguzi wa kina. Lakini pia as I told you before kwenye story nyingine iliyopita kwamba Naira Marley pamoja na Sam Larry wao wameachiwa kwa dhamana ya shilingi milioni 61, zaidi ya milioni 61 kwa kila mmoja wao, lakini pia kila mmoja wao apeleke wadhamini watatu. So kesi ya Mohbad bado inaendelea na chochote ambacho kitaendelea nitakuja kukujuza hapa hapa kupitia Rick Media. Mimi ni Sarafina Jerry, kwa heri.